Kocha wa kikosi cha Yanga huyu ni Sead Ramovic amesema anataka kuona wachezaji wakiendeleza ukomavu wao walioonyesha katika mechi 4 za ligi kuu zilizopita, akitaka timu yake iwabane wapinzani wao, na mpango alionao ni ule ule kutotaka kuona Mazembe inapumua kwa Mkapa. Mpango wao alionao ni ule ule wa kutotaka kuona Mazembe inapumua kwa Mkapa. Alinukuliwa akisema, tunahitaji ushindi, hilo ndio lengo letu kuu kwenye mechi hii ambayo inakuja dhidi ya Tout Puissant Mazembe. Kitu kizuri sasa kwenye kikosi chetu ni kwamba tunaimarika kwa wachezaji wetu. Nilisema kwamba hatutakiwi kumwacha mpinzani apumue, kitu ambacho tunakifanya kwa kiwango kikubwa, ingawa bado nataka kuona hilo linaongezeka, kocha Ramovic alisema kwa kuongeza. Nidhamu tuliyoonyesha kwenye mechi 4 hizi tunatakiwa kuiendeleza na sasa ije na huku kwenye mashindano ya Afrika. Mazembe ni timu ngumu, lakini tutapambana nao. Tuliwabana sana kwenye mechi iliyopita kule kwao, lakini sasa tunataka kuwa bora zaidi hapa kwetu ili tupate ushindi, amesema Ramovic. Ramovic hajashinda mechi yoyote ya ligi ya mabingwa, akipoteza 2 na kutoa sare 1. Atarudi nyumbani kutafuta ushindi wake wa kwanza toka apewe mikoba ya kukinoa kikosi hicho, akichukua nafasi ya Miguel Gamondi ambaye alifungashiwa vilago. Nini maoni yako kwa mpango wa kocha huyu? Itakuwa sodakta sana ukiandika kwenye comment hapo chini.